Hata wewe ungekutana naye mfano ndo dada yako, hata wewe si ungewahi kuja huku.
Wewe umemkutaje?
Nimemkuta yani kapagawa viatu hata hana, yani kapagawa kapagawa kweli.
Huu muda sio wa kulaumiana. Kama kupoteza tushapoteza. Tunavyozidi kukaa na siku hizi zinapoteza muda huu ushakuwa muda ushapita. Pigeni wapi kazini sasa hivi pikie jobu.
Sasa unaendaje kazini kazi imeshaharibika?
Si nenda kuongea na bosi tu.
Tatizo lako wewe mapepo. Na unapenda kukurupuka.
Mkwangu.
Be mjomba.
Mbona una kawaida kuonekanika mpaka sasa uko hapa? Nini tatizo kilichotokea?
Mimi nashangaa mkweo mimi kanifukuza tukaniambia ondoka kwenu. Kwa hiyo hata sijajua tatizo nini.
Amekufukuza bila tatizo?
Ndiyo mjomba.
Hawezi akakufukuza bila tatizo. Hapo kutakuwa kuna tatizo. Bila kula damu sasa hivi nakwenda nafuatilia. Alafu nikajua nini kinachoendelea huko.
Mwacha afuatilie. Mimi mwenyewe hata simuelewi yule mwanaume au gumegume. Mwanaume yule hata simtaki.
Hamna kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Tuondoke tukaongee na bosi, atatuelewa.
Tondokeni basi. Baridi, tondokeni tusizidi kupoteza muda hapa.
Tondokeni basi maana tunapoteza muda huyu. Tondokeni.
Hey, yo. Njoo nipoze mo. Hey, wendo tunda langu, njoo nipoze mo.
Hivi dada yake Odusko kimemkuta nini?
Ni mwenyewe kwa kweli sijui kilichomkuta.
Kwani kimemkuta nini kwani?
Hapa bado tumeuliza mimi. Mimi siwezi kukupa jibu. Na hapa. Labda tukamuulize yule ndugu yetu.
Basi sawa, tutakutana naye tu shoga yetu tutamuuliza.
Haya.
Wewe umezingua.
Nani nimezingua nini?
Mpaka sisi tumekosa kazi kwa ajili yako.
Mkosa kazi kwa ajili yangu mimi? Kwa sababu gani?
Sababu wewe umemwacha dadake Kajani.
Sasa nimemwacha dadake, nyinyi mnakosaje kazi?
Tulikuwa tunawahi kazini mpaka kaja kwako, ndo kwa maana tumechelewa. Msila yetu Kajani mpaka sasa hivi kakasirika, dada yake umemwacha afu wewe ndo umezingua kabisa.
Yaani hizo depu umeniletea ni depu za kike kabisa. Sasa ukaja kama hivyo eti kunyanyua ni kama mimi. Kama wewe jinsi ulivyo. Uangalie kwanza.
Niangalie nini?
Yaani nyinyi vijana wa sasa hivi. Anapopojiona nani tushajiona wewe ndio ushakuwa na ubavu kila kitu. Sasa dogo sikiliza. Kwanza wewe Kajani, dadake wewe Kajani. Yaani wote ni akilini moja. Sasa nakwambia kitu kimoja. Kama ulitumwa, uliagizwa, sio wewe, sio Kajani wako, sio Kajani. Nasema hivi msinifuatilie.
Baridi pita hivi.
Yaani wewe, yaani vijana sasa hivi mshakuwa hapo mliko, si? Uangalie hata mlijeji sawa. Kusema hivi.
Hey, yo.
Ah, afadhali hata rafiki yangu leo nilipokuona.
Mbona furaha sana leo?
Ah, furaha aliaje. Sasa huwezi amini. Nikakutana na ile demu. Kuongea naye tukanikubali. Alafu akaniambia ndoto yangu, hata na mimi nilikuwa na ndoto ya kuolewa na Masai. Kila nikikupita hata na mimi nilikupenda.
Ah, ulinishauri kitu kizuri.
Nikamwambia, ah, kumbe tulipendana bana.
So bangu, ndio maana mimi nilikwambia wahenga huwa waongope. Umemfuata amekukubalia. Sasa mradi amekukubalia, kitu ambacho nakueleza na nitaendelea kukueleza. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Futa mshenga, peleka mahali.
Kuna ule jamaa yangu, ule rafiki yangu ule ambaye muda wote tunakuwa tuko wote, tunatembea wote. Nitaenda kuongea na ule jamaa maana anaonekana ule jamaa ana mambo ya wenga wenga anaweza, maana uko serious sana.
Hiyo haina shida.
Alafu siku ya kwa sasa. Wewe utakuwa bodyguard, utaenda kula ubwabwa.
Basi hiyo siku kama unavyoniona mimi nitakuwa natona namna hii.
Wewe utakuwa bodyguard bana.
Haina shida ndugu yangu.
Poa poa poa.
Hey, yo.
Unafanya unaweza sana. Fanya sasa. Yaani nataka mimi nifanye? Fanya! Fanya. Nakuoneni huruma sana. Huruma? Fanya unachotaka kufanya.
Unahofia nini wewe kama mtoto wa kike?
Unaniona mimi mtoto wa kike?
Bwana, mguu ulikuwa kwako.
Ulikuwa kwangu kivipi?
Ulikuwa kwako ina maana kuwa nimemkuta binti yangu nyumbani. Kwa hiyo kikawaida hakuna uwezekano akaja kama alivyokuja, kama kutoka kuna matatizo fulani kati ya wewe na mke wako. Hebu nielekeze nini zaidi?
Nafikiri wewe tatizo itakuwa kwa nani? Tatizo liko kwake kwa sababu amekuja wewe kwako wewe. Ingekuwa kwangu mimi ningekuja kwako wewe, ila tatizo lipo kwake yeye kwa sababu akaja kwako.
Hivi kipindi cha kuoa kwa furaha kwa kukusanya watu, magari, vigelegele, ukaja nyumbani kuja kumchukua binti yangu. Hivi leo kuna kukorofishana, inafikia kipindi anakuja yeye kama yeye, wewe hupo huko, afu toka hapo kuja kusema kuwa binti yangu ndio mwenye matatizo. Kweli inaingia kwenye akili.
Yaani mimi nikishaongea ndio nimeongea. Binti yako ndio mwenye matatizo. Sio umeelewa? Kwa hiyo muulize vizuri, yeye ndio mwenye matatizo kwa sababu kakimbilia kwako wewe. Kwa hiyo kakaa naye vizuri wewe binti wako.
Haya matatizo kabisa. Ni tatizo kubwa. Yaani nimesafiri mimi kumtafuta mkwe ambaye ndio kumzisha binti yangu. Alafu nakutana naye maelezo mazuri anakopa hakuna kama hivi. Ili ni tatizo, hii ni shoti kubwa kabisa.
Unaona kazi yangu eh? Nataka nimweke mwingine awe mwanamke.
Nisamehe, haturudii tena.
Nyie mnaomba samani, samani ya nini kwani? Mbona siwaelewi? Msikomani, mbona siwaelewi? Kuna nini hapa?
Wewe huwezi jua na utajua.
Haturudii tena kukudharau.
Basi sawa, uungwana ndio hivyo hivyo. Mimi sio mtoto mwenzenu. Umeelewa? Umeona kazi yangu hiyo?
Kwa sielewi kazi gani unayosema wewe? Mbona majamaa zangu wamenikimbia?
Sio rika yenu. Tusikomani sio mchezo mchezo.
Mwanangu hivi Kajani unamuelewa kweli? Hizo pigo zake mwanangu anazingua ujue.
Pigo zake mwanangu sizielewi kabisa. Yaani toka kesi ya dada yake ilivyoingiliana na alivyoshirikishwa na dada yake. Basi mwanangu mambo yetu ameenda ovyo kweli. Yaani Kajani amebadilika, ndio aeleweki yani mwanangu kama kaolewa yeye yani.
Unaweza kutoka hapo na. Toka, ondoka sasa sitaki kuona. Nasikia?
Kwani niondoke nimefanya nini? Sinakuuliza wewe.
Nakwambia uondoke.
Niondoke nimefanya nini? Sinakuuliza wewe.
Wewe unafanya sikio.
Niondoke.
Yaani hana cha kuniambia. Kwa sababu nimemuuliza vizuri, tumeanza vizuri kuongea, ila mwisho wa siku akanifokea, akanitimua na mapanga. Yaani nikimuuliza naambia akamuuliza dada yako.
Hivi mimi mkewe kanifukuza na panga. Kaka yangu ameenda amefukuzwa na panga. Leo mjomba anaenda. Atarudi salama kweli yule? Asikimbizwe na shoka. Akaja kupata matatizo. Sijui aende kwanza, aweza akamwogopa.
Yaani mwanangu, mimi kwa nimepata deli nimekatiwa nini? Matatizo yote niliokuwa nayo.
Maisha.
Maana yule bosi mwenyewe unamuelewa,
Nampata vizuri mwanangu. Anazingua mwanangu mpaka tumekosa kazi. Kisa yeye ujue mwanangu. Chanzo eti ukiangalia dada yake na mume wake.
Unajua nini? Yule asichokijua, ugomvi wa mke na mume haipasi kuingilia kwa sababu moja. Wewe unaweza kuingilia sasa hivi asubuhi, ukakuta jioni wamerudiana.
Ni kweli.
Aibu narudi kwa nani?
Kwake yeye, aibu ndo atapata.
Aibu itakuwa kwake. Inabidi tutumie akili nyingi. Usipotumia hivyo atatufelisha, maana yule sasa hivi kashavuruga.
Uhakika mwanangu, niamini mimi. Anafelisha mwanangu.
Mbona amejinamia? Inaonekana kuwa maneno yaliokuwa nimeelekezwa kule na mumewe, kama nikija nikimwambia huyu yataleta picha nzuri kweli au yatakuwa tofauti? Inaonekana kuwa mpwangu anampenda sana mumewe kwa mawazo haya, ila kwa vile jambo la kwangu lazima nimwambie. Atamwambia nani kama sijamwambia mimi? Ngoja nimwambie. Kwangu, kwangu, kwangu.
Umerudi mjomba?
Eh, nimerudi mpwangu.
Umerudi salama?
Eh, nashukuru Mungu kwa kweli nimerudi salama. Bila shaka.
Nilikuwa niko mbali hapa mjomba.
Hata mimi nilikuwa naona hivyo.
Eh, mjomba, ulivyokwenda umemkuta?
Nimemkuta.
Amesemaje ulivyoenda?
Ila kwa kweli nimerudi na unyonge sana.
Unyonge gani huo?
Mpwangu, unyonge ambayo ulikuwa umenipata huku ni wa huzuni sana. Yaani kama ungekuwa ni mtu wa kawaida si ningekwambia. Lakini sasa kwa vile mpwangu lililokukuta na umekimbilia kwangu, kuonekanika mjomba wako ndo msaada wako mkubwa sana, inabidi nikwambie. Yule mume wako ni mtu mmoja wapo ni mgaigai sana, ambavyo ulivyokuja kunielekeza na yaliyokuja kutokea ni hayo hayo. Kilichokosekana mimi hajanifukuza na panga tu.
Na nilistuka, nilifikiri nawe umekimbizwa na panga kama ulivyokimbizwa na mimi mjomba.
Lakini maneno magumu walivyokuwa kaniambia, kwa kweli sikuyapenda, sikuyapenda kabisa. Ningejua jinsi alivyokuwa na matatizo yale, si ningechukua barua yake. Lakini wengi walisema usilolijua ni usiku wa kiza.
Mjomba, naomba unisamehe, yasinge kukuta sababu yangu mimi.
Usiwe na shaka mpo wangu, wewe huwezi kuwa sababu. Sababu atakuwa nayo yeye, ndio mwenye sababu, sio wewe. Kwa hiyo kuhusu hilo, wewe ondoa shaka.
Hello rafiki.
Ndio.
Aisee, rafiki yangu, lengo la kukuja paka hapa.
Ndio.
Mimi mwanangu, kuna demu nimeiona na hiyo demu nimeipenda na tuliongea mengi sana. Hiyo demu sasa, wewe ni rafiki yangu wa kusaidiana kwenye shida na raha, tumekuwa kwa muda mrefu. Alafu ninakuamini sana ile demu mwanangu. Mimi nataka kumuoa akuwe mke yangu mimi. Niingize kwa nyumba alafu akuwe mke yangu. Sasa nilivyokuja kwako nataka nikutume kweli uende kwa baba yake mkwe, maana baba yake ni shehe, uende kufanya utaratibu. Maana sisi Wamasai unapeleka bangili.
Sawa.
E, hata kama hii unatoa tu kama hii shingoni, unampa, unaoa. Sasa huku kwenu sijui ukoje. Sasa ndio nilikuwa nataka tu uende umpelekee, maana wewe si ndio unajua taratibu.
Ya utaratibu tu unafahamu. Basi hilo nimelielewa, na sisi kuwa tunatumia pesa, lakini kima kisichojulikana, makubaliano tu wenyewe kiasi fulani, mambo yanaenda ndio tunavyotumia sisi.
Sawa.
Eh, ila sasa je, binti mwenyewe ulikutana naye na ulishawahi kuongea naye mawili matatu?
Rafiki yangu, yeye nimegombana na mke wangu, kila angalau tumegombana, yule mke wangu mimi bado nataka, yaani nampenda.
Ndio. Kwa hiyo haina shida, kama bado unamtaka wewe nenda kamwambie.
Nachowaza mimi kitu kimoja, je, utanikubalia? Maana jinsi nilivyomtoa sijamfukuza yeye, nimemfukuza pamoja na mdogo wake.
Rafiki yangu wewe usiwe na shaka, mfate kamweleze ukweli.
Basi sawa.
Mwanangu, hayo ndo maneno ya kiume. Mwanaume kama mwanajeshi haogopi vita.
Hiyo haina shida. Nimekutana naye, kwa hiyo tumemaliza kila kitu, na ndio maana nimekutafuta uende kule demu, tumeelewana na akaniambia hata babake Kisingua yeye atafanya chini na juu akwe na mimi Masai.
Huyo binti mtoto wa mzee nani?
Kwa mzee Mbonde pale, alafu ana msichana wake ambayo yule msichana mdogo wake ndio ile mfupi kama katuni kama tunguli ya mganga.
Nafahamu.
Ndio mdogo wake ile.
Basi sawa.
Ndio naomba uende pale.
Sawa, mimi nitafika pale. Namfahamu huyo mzee. Kila jambo la heri linakwenda kiheri. Mimi nitafika, nitakwenda kumuelekeza na yeye atanipa mrejesho.
Maana kwa kuwa nakuamini sana rafiki yangu, naamini kila kitu ataenda sawa.
Hakiharibiki kitu kwa kweli kwa uwezo wa Mungu. Kwa sababu ni jambo la heri.
Tuseme inshallah.
Inshallah Mungu akipenda kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Alhamdulillah.
Usiniogope, mimi najua wewe hujui utendalo.
Nisamehe, sirudi tena.
Alafu wewe ni mtoto sana, unapenda kuwafuatisha wale matairi wenzio.
Nisamehe, sirudi tena.
Mimi nimekusamehe, wewe usikimbia. Mimi nilikuwa na uwezo wa kukupata.
Action.
Sinaenda kuongea na box.
Haya, action.
Sinaenda kuongea na boss tu.
Tatizo lako.